Juma Yanga, mambo vipi?
Safi, niambie mkali wangu.
Uko vizuri kaka?
Niko vizuri alhamdulillah, Ijumaa karimu. Mungu ametuamsha, umeona bwana, tuko na afya njema. Tunaelekea kwenye sikukuu yetu au jambo letu kesho. Wazalamu wanasema kidile mwari kivika, wengine wanasema babiki uko bandendia. Maneno kesho saa 4 kamili, watu watulie kwenye runinga zao.
Bali na kesho, lakini mambo mengi yamejiri. Hiki kinachoendelea kwa watani, tuwape pole ama ngoma endelee kuchezwa?
Iendelee kucheza na mimi nasema leo kwa sababu leo nina dua mbili. Leo Ijumaa na dua ya kuiombea Yanga na kisimamo cha saa 6 baada ya swala na usiku. Lakini pia nina dua nyingine ya kutia ubani haya mambo yaendelee. Kwa nini yaendelee? Kwa sababu hatuwezi kuwapa pole mtu ambaye ushamkanya alafu hajakanyika. Sijui umeelewa? Mtu hajakanyika na anaendelea kuwa mbishi.
Kanya hajakanyika.
Sasa yanayoendelea ndio matokeo yale ambayo tulikuwa tunayasema zamani.
Mkanya kwenye yapi?
Aina ya uongozi, mpira unaendeshwaje, umeona bana? Si umeelewa? Na aina ya usajili. Yanga anavyosajili na Simba anavyo, kwa sababu sisi wawili ni wakubwa, majiant Africa, umeelewa bana? Sasa tunakuwa tuoane vitu kama unaona kama Morocco kule au Misri, umeona bana, katika zile klabu mbili ukisema Al Ahly au nani Zamalek au nani, so unaona wanavyokuwa na competition, haina usajili, lakini sasa mmoja anaonekana anachukua interval ya muda mrefu kwenye usajili, huyu mmoja anatuangusha. Na ukiangalia mwaka huu sisi ndo tumembeba, sasa tunambeba mtu kwenye assessment za usajili anaboronga. Umeona bana? Sasa ya nini shehe wangu?
Jana bwana walitoka mashabiki makundi kama mawili. Kundi la kwanza lenyewe likidai kwamba mwekezaji wao Mo Dewji hafai, na wakisema kwamba mwenyekiti Mangungu anaipigania klabu, na kundi lililofuata likawashtumu kundi la pili. Lakini tukumbuke kuna barua ambayo ilitoka kwa upande wa wekundu wa Msimbazi kupitia kwa mkurugenzi, taarifa kwa umma.
Taarifa kwa umma.
Hayo yamekaa vipi pande zote tatu?
Shehe wangu, nikwambie kitu kimoja. Hawa kwanza vijana mimi niwasikitikie kwa sababu wengi njaa. Na mimi hakuna kundi lolote nalokubali. Japokuwa maamuzi wamechelewa. Shehe, sisi wakati tunamtimua Mchunga tulikuwa kitu hiki. Kitu kimoja. Sasa mkiwa tofauti, huyu mmoja ananunulika, mwingine anafanyaje? Inakuwa sio. Tuanze kundi la kina Mo. Previous walikuwa wanasema maneno gani kuhusu Mangungu? Lakini siku mbili tu unabadilika, wewe unakuwa mtu gani? Mtoto wa kiume una ndevu kama za kwangu, unashindwa kuwa na maamuzi. Ugomvi sasa tayari. Kundi hili lingine la kina GB kwa upande wa nani, wao walikuwa wanaongea vitu gani nyuma? Sasa ukiwaangalia hawa wote wamenunulika na wote ni njaa inayowasumbua. Kuna wengine ma influencer, kuna wengine si watu gani? Wote ni njaa. Nini kifanyike? Kilitakiwa wao liwe hii moja na sio leo nyuma. Kipindi sisi tunasema, kwa sababu sio wakati tunasema ilikuwa ni kuchuja maneno. Tunaongea yapi yana tija, yapi hayana tija, wafanyie kazi. Sasa yote tulikuwa tunasema ndo haya sasa. Kifupi uongozi wote utoke pale. Kwa sababu kuna kundi linaona Mo akitoka, umeona bwana, tutaishije? Sisi tulifikiria kwamba Manji akitoka tutaishije, mbona tumeishi? Tulitegemea tutampata nani? Manji alikuwa anatuzimia mpaka simu. Manji tulimpa mpaka uchifu. Mwindi kapewa uchifu nchi hii, uliona wapi? Kavana na nile na kapona mkuki. Sasa hiyo yote ni njaa njaa, misimamo ya kinjaa njaa, misimamo ya kiudhaifu. Haitakiwi hususan kwa mtoto wa kiume. Kwa hiyo makundi yote mawili yale yataendelea kupigana, na wasipokuwa na akili kujua shoti inapigishwa wapi, wataumizana sana.
Lakini wanadai kwamba wamefanya utafiti.
Utafiti umefanyika leo? Yaani utafiti umefanyika leo? Sisi tulianza kutafiti mpaka tumeona, tukawa tunawapa jamani 1 2 3 hii haiko sawa. 1 2 3, lakini wameingia ovyo ovyo. Mdhamini wao wakati anaingia huyo mwekezaji wao alisema bilioni 20 anaweza akanunua akafungua benki huko nani. Watu hesabu wakavuta akatuambia bwana bilioni 20. Kwa tishilingi kwa hela gani? Wakatupa ukweli, lakini wao wakang'ang'ania. Hiyo hela imewekwa kwenye akaunti gani haijulikani. Sasa matokeo yake ndo haya shehe wangu. Shehe, Simba na Yanga ni brand. Simba na Yanga hakuna mkubwa zaidi ya Yanga wala Simba. Sisi pale kwetu engineer sio mkubwa kuliko Yanga. GSM sio mkubwa Yanga kwanza, afu wengine ndio, kwa sababu ni brand. Hujajulikana pasina huyu. Si umeelewa? Mmoja julikana pasina huyu na unafanya biashara zako. Sasa huyu mheshimiwa anasema anapata hasara. Si umeelewa? Invoice inatoka ya debt. Umeona bwana?
Watu wa Simba kupitia mwenyekiti wao wamepiga gharama zao zile za Mo za matangazo yake. Mo Kora sijui nini nini energy. Shingapi tujue na kuanzia mwaka gani hawajapewa. Tufanye comparison kati ya hiyo bilioni ngapi na ngapi, yupi anadai. Imefanyika. Sasa Mangungu nalaumiwa kwa sababu watu wewe wamekuvoti. Mtu akikuvoti ana mandate ya kutoa ushauri au kutoa maoni yake. Eza anachoma ya chomi kwa upande wako wewe kwa sababu amekuchagua. Mo amemchagua.
Mo hajachaguliwa.
Sasa usikasirike. Lakini pili, Mo yeye ni mtu wa kuingia na kutoka. Mangungu unatoka leo unasema bwana kuna matatizo pale fulani, alafu una defend yale matatizo. Umeona bwana, kwa upande wa wawekezaji. Usipo yalivili au matatizo, wewe utakuwaje msafi? Umeona hiyo shida ilipo hapo? Kwa hiyo ninyi nyote kitu kimoja, na ndio maana Mo unakuta kuna viongozi anawachomoa huku anawaleta huku. Maana yake ni nini? Kwamba wote nyinyi ni wa dominate. Na kafanikiwa katika hilo. Sasa shehe, mbivu na mbichi, ukweli na uongo, maji na oili, kuna muda vina nani, ndio muda sasa huu hapa sasa.
Vinajitenga.
Ndio tayari sasa. Ndio tayari. Sasa kwa wanachokifanya kile kuseparate kundi hili laongea hivi, hawawezi kupata conclusion hata siku moja. Sisi Yanga tukufanikiwa kwa vile. Ndio kwanza mtaitwa mna nini tena mnanulika, mnamuona na Mangungu mmemsikia kauli yake. Anasema yeye ana watu wanamkubali. Wengi wanamkubali kuliko wanamfanyaje? Sijui takwimu hiyo kaipata wapi? Kama kajipigie mwenyewe sijui kapataje. Wakati ukiangalia watu wengi hawakukubali. Takwimu ya kusema wewe watu wengi wanakubali akina nani? Sasa shehe, kote kuna shida.
Wewe unaamini kwamba haya makundi yote yamenunulika?
Yote yamenunulika. Yote yamenunulika.
Kwa nini?
Kundi la kina Mo, nimekwambia angalia mwanzoni walikuwa wanasema kitu gani. Afu wiki mbili mtu kabadilika. Akina GB yule alikamatwaga mpaka akaitwaga hapa, unakumbuka?
Wao wamekuja
Tena sisi Yanga ndo tulimwekea zamana kupitia mwalimu Yanga. Mwalimu sikuja kumwekea zamana hapa, akaachiwa. Alikuwa anazungumza kitu gani kuhusu uongozi? Si huu wa Mo leo. Sasa kwa mtu yote mwenye akili timamu hawezi kukuelewa wewe.
lakini wamedai ya kwamba wamefanya utafiti.
Utafiti gani?
Wamebaini kwamba kwenye shida ni kwa upande wa mwekezaji.
She back to back tumekunani wewe msimu huu wa 4 upate chochote. Siku mbili ndio useme ufanye utafiti, wakati sisi Yanga tulikuwa tunaongea way back. Hakuna utafiti she, kununulika tu pale. Ni udhaifu wa hali ya juu wameuonyesha. Sijui umenielewa, udhaifu wa hali ya juu. Sasa kwa alichokifanya hawezi kupata conclusion. Mangungu ashakwambia ana watu wengi kuliko wanamkubali kuliko wanamkataa. Maana yake nini? Kwamba anataka tena. Sijui umenielewa hapo. Akipita tena kwa mfumo ule, she huwezi kutoboa. Nimewaambia jana Simba, zana na matumaini kwa mwaka huu. Kwa sababu wao kila mwaka wanajipanga na mwaka huu wajipange tena. Wasipoangalia mwaka huu wanaweza kuchukua mtu wa tatu. Not my word. Kwa sababu angalia Azam anachokifanya, angalia Big Star anachokifanya. Alafu wewe unaipiga piga kelele, watu wanapiga nani huku? Wanapiga blada. She huwezi kutoboa.
Tuelekee kwa Young Africans. Kesho wana mchezo dhidi ya AS FAR Rabat. Kwa upande wa Young Africans, pointi sawa na FAR Rabat. Ni mchezo wa namna gani kwako?
E bana, mchezo mgumu. Umeona bana, niliongea before, umeona bana, na kumrekebisha hata nani msemaji wetu aliwahi kusema kwamba ile ya Zanzibar ndio ilikuwa finali. Nikamwambia hii ndio finali. Sijui umenielewa? Kwa sababu hii huyu mtu tumeshabiana point. Lakini pia ametupita goli moja. Umeona bana? Ni advantage tayari. Lakini pia kumbuka yeye anaenda kumaliza na nani? Kwa hiyo piga huu agaragaza, yeye anajua ni through pass ni sisi. Apate chochote kupitia kwetu, alafu hata kule akitoa draw. Kwa sababu kumbuka anaenda kucheza naye ni giant. Naye ana hofu kama watu wengine. Kwa hiyo yeye naye anapiga hesabu kwamba ngazi ni sisi Yanga. Kwa hiyo sio game ndogo brother. Lakini kitu ambacho nafarijika, game tunaenda kupiga bila glove. Yaani kama kwenye ringi bila glove zinapigwa bila glove. Kwa maana hakuna washabiki. Ni advantage kubwa sana Yanga ambayo tuko nayo. Kwa sababu tukiwazungumzia Waarabu, no doubt heshima yao tunawapa, kwa sababu ukiangalia national team wanafanya vizuri kwa kupitia na nchi yao, umeona bwana, na nafasi waliopo ya renki, umeona bwana. Lakini ule ubaguzi wao ule na zile furuku zao, kwa sababu si wanatuita nyani.
Si umeelewa? Hawana mapenzi na sisi. Mashabiki hawapo, ni advantage sana kwetu sisi. Makelele makelele yao, yale zile ambushi ambushi zao. Kwa hiyo pale kinachosikika ni blada tu. Tuna wachezaji wenye kuamua matokeo. Umeona bana, nimefurahi sana Mzize. Nimefurahi sana. Na anaweza akatupa kitu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ni jambo jema. Akina Okero wapo, Pacome yupo, Mzize yupo, umeona bana. Akina Abuya kati wapo, defense line iko vizuri. Ni Pedro yeye atakavyoamka na formation yake ambayo hatuwezi kumuingilia. Najua kivyo vyote tutapata matokeo.
Kwa namna ambavyo aliuendea mchezo wa Ahly, pengine unahisi anaweza akauendea na mchezo huu wa ugenini?
Kimoja ambao ilifanyika first time kutomwanzisha Pacome. Angalia Pacome alipoingia second half. Kwa sababu Pacome ana uwezo wa kudribble, kuingia kati na kusababisha chochote, anaweza kutokea penalty, akatoa pasi na nini, uwezo huu anao. Angalia second half anaingia, jua alishazama dakika 70 na kitu. Zinafanyika shamla shamla zile, lakini ndo tumekosa. What if kama angeingia mapema? Kwa hiyo ndio maana nasema Pacome aanze. Umeona bana? Uwezo huo upo. Pacome akianza pale kwa formation yangu mimi, winga huko apige Okelo, Mzize awe kati pale, akina Abuya na nani wawe kati hapa. Huku nyuma akina nani Bakari na wenzake, shit tunapata matokeo.
Sijamsikia Depu.
Eh?
Sijamsikia Depu.
Na Depo, umeona bwana.
Depu pamoja na Mzize waanze pamoja.
Waanze pale. Umeona bwana, 18 tunapata matokeo shehe wangu.
Wengine wanasema mechi inamhitaji sana Dube.
Yaani tu. Mpumelelo, unajua Mpumelelo na shida moja. Mpumelelo ukitaka akupe kitu akupi. Yaani siku ukitaka Mpumelelo akupe kitu ukipati. Lakini siku ukitaka kwa kitu ndo anakupa. Si umeelewa eh? Tumepishana naye hapa muda mrefu hapa. Sehemu tunataka Mzize shinda nani Mpumelelo shinda, ashindi. Umeona bwana. Labda amke salama, lakini kwa mimi binafsi aingie sabu. Asiingie first half.
Shukrani sana.
Asante sana.